Okay guys, how are you? I hope you are doing fine. Mr. Kileleni here. Okay. Kwa hiyo hapa tunazungumzia leo, nazungumzia kuhusiana na nyumba ya Peter Msechu. Naona imeleta kuna watu wamekuwa wakizungumza kuhusiana na hii nyumba. Kuna wengine wamezungumza in a positive way na wengine wamezungumza in a negative way. Kila mtu alikuwa na maoni yake, lakini kikubwa sana ni kumpongeza kwanza, big up sana kwake, kwa sababu vitu hivi ni watu wachache sana huwa wana uwezo wa kuvifanya, chache sana, na sio rahisi guys, it's very hard, yani ni ngumu kweli kweli, ni ngumu sana. Yani kwa hiki kitu alichokifanya yeye, wasanii wengi sana wanashindwa, kwa sababu hapo ukiona hivyo maana yake amesacrifice starehe nyingi sana, akafocus na kitu kimoja ambayo ndio ilikuwa ni plani yake ya muda mrefu, sawa. Kwa hiyo yeye alikuwa na matarajio gani? Hayo matarajio ambayo alikuwa nayo yeye ndio yaliyomfikia yeye kufikia uwezo wa kujenga hii nyumba. Hii nyumba ni nzuri, sijaingia ndani, lakini kwa nje tu ukiona unaona finishing yake ni hatari tu. Yes, kuna wengine wana nyumba kubwa zaidi ya hizo, kuna wengine hawana nyumba zaidi ya hii, kama hiyo au kuifikia hapo. Yote ni yote, kwa yote, yani vitu vyote ambavyo vinaweza kutokea, lakini kikubwa ni kujifunza. Ni somo kubwa sana ambalo tunalipata kutokea kwenye story hii ya kuonyesha mjengo wake na kama hivi yupo na familia yake. Yes, it's a good thing. Yani it's a beautiful thing na ni kitu kizuri. Na hiki ni moja kati ya vitu ambavyo kwenye kozi yetu ya uwekezaji na UTT vipo, na nafundisha mimi kuhusiana na hivi vitu kwamba ukiwa unajiunga na kuwekeza, uwekezaji wowote, aidha iwe UTT, aidha iwe bondi, au iweza iwe cryptocurrency, iweza iwe manyumba ya kupangisha kama hayo ma real estate, iweza iwe mambo ya mashambani, miti, sijui nini, vitu vyote hivyo, au kwenye hisa, lazima uwe na lengo, lazima uwe na lengo au malengo yako ambayo unayataka ili mradi kufanya hiko kitu. Mara nyingi sana ukiwa hauna malengo ni rahisi mno, yani ni rahisi mno kuweza kuachia kati au kutoweza kufanya hiko kitu ambacho unatakiwa ukifanye. Kwa hiyo somo tunalojifunza hapa, kwanza lazima uwe na malengo. Cha pili wanaita wealth tax, yani ile ya katika yale malengo yako una execute vipi sasa? Hiyo ndo tatizo. Na mimi nimekuwa nikifundisha watu jinsi gani ya kuweza hivi vitu kuvifanya na sio kuwa motivated. Sawa? Ukihitaji motivation, mimi I don't teach motivation. Mimi nafundisha jinsi gani wewe unaweza kufanya kitu. Sawa? Na kufundisha unawezaje hiki kitu kukifanya. Kama unaingia kwenye hisa unawezaje kufanya? Kama unaingia kwenye bondi unawezaje kufanya? Kama unaingia kwenye uwekezaji wa UTT unafanyaje kazi na unawezaje kupata return zako kubwa kutoka kwenye hii. Kwa hiyo yeye alichokuwa anakifanya aliweka hiyo wealth tax. Tutakuja kuizungumzia. Alafu baadaye uvumilivu. Yaani ni vitu vikubwa sana. Kwa hiyo cha kwanza aliweka malengo yeye na mke wake in short. Akaja uvumilivu. Uvumilivu wa maana yake na time. Hii uvumilivu unaingia kwenye muda. Haya, kitu cha kwanza hebu tuingie hapa kwenye hii time. Kitu cha kwanza kabisa ambacho alikuwa amekinini yeye ilikuwa ni nini? Kitu cha kwanza ilikuwa na malengo. Lengo lake kubwa lilikuwa ni ipi? Lengo lake kubwa lilikuwa kujenga nyumba. Na nyumba yenyewe ilikuwa aina gani? Nyumba yenyewe ni kama hiyo unayoiona. Kwa hiyo wao waliweka malengo yeye na partner wake kwamba bwana, sisi tunahitaji kujenga nyumba. Sasa hii nyumba tutaijenga kivipi sasa? Kwa hiyo kwenye kujenga hii nyumba kivipi, wao wakajiwekea wealth tax. Sawa? Wakajiwekea wealth tax ya kiasi gani? Yeye akajiwekea wealth tax ya 50%. Kwamba kila kipato chake atakachokipata anahakikisha 50% anaenda kufanyaje? Kuisave. I don't teach saving, I don't encourage people to save. Yaani mimi sikuambii wewe usave. Mimi nakuambia wewe uhedge your money. Kuhedge your money ndo kama hivyo, uweke kwenye UTT ambayo at the end of the day itakuwa na interest ambayo itaendelea kufanya nini? Compound interest. Haya mambo tushajifunza sana kwenye Wekeza na UTT. Kama mtu unahitaji kozi ya kujifunza jinsi gani unaweza kupata returns kubwa kwenye UTT na unawezaje kufanya haya mambo, cheki link zipo hapo chini, na wengine wote wanaohitaji unaweza ukanicheki, ukanipigia simu, ukanitumia message kwenye WhatsApp, namba hizo zinaonekana na zinajulikana. Tuweze kufanya hiki kitu. This is the beautiful thing. Yani big up sana kwake. Kwa hiyo akajiwekea wealth tax. Hii ni ile amount ambayo wewe mwenyewe unajiwekea asilimia ngapi Kwa mwezi, kwa siku au kwenye kipato chako. Sasa kama tukiangalia kwa Peter Msechu, yeye alikuwa sio mfanyakazi, yeye ni mwimbaji, ni tuseme ni msanii. Yes, siwezi kumuita mwanamuziki kwa sababu I don't know kama anapiga chombo. Mwanamuziki ni mtu yote ambaye anapiga chombo cha muziki. Kwa hiyo yeye ni msanii, umeona, ni mwimbaji. Sawa? Kwa hiyo kilichotokea akaamua kujiwekea 50%. It's a big one. 50%, it's crazy.